Kwa kuwa kila hatua unayopiga kwenye maisha inazalisha kemikali hii, kwa kuweka lengo unalolifanyia kazi na kuligawa kwenye hatua ndogo ndogo, kila unapokamilisha hatua moja, ubongo wako unazalisha kemikali hiyo na unajisikia furaha. Kwa kutumia hivi kemikali hii au kwa kutumika hivi kemikali hii, utaweza kupiga hatua kubwa kwenye maisha yako huku ukiwa na furaha wakati wote. Naam, habari za muda huu ndugu zangu, naamini kila mtu yuko vizuri kabisa. Leo hii nataka tuangalie sehemu kuu tatu za ubongo. Kumbuka lengo ni kuweza kujifahamu vizuri na kuweza kugundua ule uwezo wa ajabu ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kwa kila mtu na kumfanya akaweza kufanikiwa au kutimiza yale ambayo atakuwa yeye anayatarajia, anayataka, yawe ni malengo, ziwe ni ndoto. Tukizungumza kwamba una nguvu ya kuweza kutenda miujiza. Lengo ni kuweza kutambua uwezo mkubwa wa akili na mwili na jinsi ya kutumia katika kutenda miujiza yenyewe, sawa? Sasa sehemu kuu tatu za ubongo. Ubongo wa binadamu una sehemu kuu tatu. Kuna ubongo wa chini kabisa ambao unahusika na mifumo ya maisha kama kupumua, mapigo ya moyo. Huu upo kwa wanyama wote. Upo ubongo wa kati ambao unahusika na tabia ambazo tunakuwa nazo. Huu pia upo kwa wanyama wote. Na upo ubongo wa juu ambao unahusika na kufikiri na kufanya maamuzi. Ubongo huu upo kwa binadamu na wanyama wanaoendana na jamii ya binadamu kama nyani na sokwe tu. Ubongo wa kati ambao unahusika na tabia una eneo linaitwa limbic system ambalo linazalisha kemikali ambazo zinasukuma mwili kuchukua na kutochukua hatua fulani. Kemikali hizi zipo za aina mbili. Kuna ambazo zinaupa mwili hongera na kufanya kwa kufanya kitu fulani na hivyo kuutaka mwili ufanye zaidi. Zinakuwa kama zinaupongeza mwili. Na kuna zile ambazo zinautaarifu mwili kwamba kuna kitu hakijafanyika na hivyo basi mwili uchukue hatua mara moja. Hapa ndipo mgawanyiko wa kemikali za furaha na kemikali zisizo za furaha unapotokea. Wanyama wengine ambao hawana ubongo wa juu huwa hawana muda wa kufikiri na kuja na njia bora ya kufanya kitu fulani. Badala yake wanafanya kile ambacho mwili unawasukuma kufanya. Kwa mfano, mjusi akisikia kishindo hana muda wa kusubiri wa kufikiria kishindo hicho kinatokea wapi au kinahusu nini. Yeye anaanza kukimbia kuelekea huko huko. Lakini sisi binadamu, kwa kuwa tuna ubongo unaofikiri, hatukimbii mara moja. Badala yake tunajiuliza kwanza kishindo hicho kinatokea wapi na kinaashiria nini. Kwa sio kila kishindo kinakimbiwa, sawa? Sasa zijue kemikali nne za furaha zinazozalishwa na ubongo wako. Ubongo unazalisha kemikali nne ambazo ndizo zinaleta furaha kwenye maisha yetu. Kemikali hizi zinatofautiana kwa ufanyaji wake kazi, lakini mwisho wa siku zote zinaleta furaha. Ya kwanza inaitwa dopamine. Kemikali ya kwanza ni dopamine. Hii ni kemikali ambayo huzalishwa na ubongo pale mtu anapokuwa amepata kile anachokitaka. Asili ya kemikali hii ilikuwa kwenye kutafuta chakula. Kwa kuwa chakula kilikuwa adimu, pale ambapo mtu alipopata chakula, basi ubongo ulizalisha kemikali hii na kuufanya mwili uelewe kwamba kupata chakula ni kitu muhimu na hivyo utafute chakula zaidi. Kwa sasa unaweza kutumia kemikali hii kwenye kufikia malengo yako ya kimaisha. Kwa kuwa kila hatua unayopiga kwenye maisha inazalisha kemikali hii, kwa kuweka lengo unalolifanyia kazi na kuligawa kwenye hatua ndogo ndogo, kila unapokamilisha hatua moja, ubongo wako unazalisha kemikali hiyo na unajisikia furaha. Kwa kutumia hivi kemikali hii au kwa kutumika hivi kemikali hii, utaweza kupiga hatua kubwa kwenye maisha yako huku ukiwa na furaha wakati wote. Kama umenipata vizuri hapo, yani kama sisi sasa tuna utriki ubongo, namna gani sisi tuutumie kwa faida yetu. Kwamba ubongo unazalisha dopamine pale ambapo ukiweza kufanikisha au ukipata kitu unachokitaka au ukifanikisha kitu ambacho ni cha muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ile ile kemikali inakuinspire au inakuhamasisha uweze kufanya zaidi. Kwa hiyo sasa wewe uwe na malengo yako ambayo umeyaweka kwamba nahitaji kukamilisha kitu fulani, alafu kile kitu usisubiri mpaka upate kitu kikubwa au ukamilishe chote. Kigawe katika hatua ndogo ndogo. Wewe ukizichukulia kwamba ni za muhimu, ina maana ukikamilisha ile ya kwanza, ubongo wako lazima utatoa hiyo dopamine na utaanza kujisikia vizuri, utakuwa na furaha kwa kuona kwamba umefanikiwa kukamilisha hatua ya kwanza ya picha kubwa ambayo iko mbele yako. Sawa. Kemikali ya pili ambayo inazalishwa pia na ubongo wako, kemikali ya furaha, ni endorphin. Sasa endorphin ni kemikali ambayo huzalishwa na ubongo kufubaza maumivu. Hapa mtu unapokuwa na maumivu, ubongo huzalisha kemikali ya endorphin ambayo inakufanya ujisikie vizuri. Asili ya kemikali hii ilikuwa ni kwenye kujiokoa. Pale ambapo mtu ulikuwa kwenye hatari kubwa na unahitaji kujiokoa, lakini pia ukaumia, bado ulipata nafasi ya kujiokoa. Unakuta mtu ameumia kwa hali ya kawaida, ambayo hawezi kujiokoa, lakini ubongo unazalisha kemikali hiyo ambayo inamfanya asisikie maumivu na aweze kujiokoa. Kwa sasa tunaweza kutumia kemikali hii kwa kufanya mazoezi au kuuweka mwili kwenye hali inayozalisha maumivu ambayo yatachochea ubongo kuzalisha kemikali hii. Mazoezi ya viungo, kucheka, kulia na mengine yote yanayohusisha mwili kufanya kazi na kuleta maumivu yanachochea kuzalishwa kwa kemikali hii na kutupa furaha. Kwa kutumia kemikali hii unaweza kunufaika na maumivu unayokutana nayo kwenye maisha. Kuna somo hapo. Na kemikali ya tatu inaitwa oxytocin. Oxytocin. Hii ni kemikali inayozalishwa na ubongo pale unapoaminiwa na wengine na kuwa sehemu ya kundi la wengine. Kemikali hii inazalishwa pale ambapo unakuwa ndani ya kundi au unapokuwa na mahusiano mazuri na wengine. Asili ya kemikali hii ilikuwa usalama wa kuweza kuishi kwenye zama ambazo zilikuwa hatari sana. Enzi hizo ambazo usalama haukuwa mkubwa, ilikuwa hatari kwa mtu kufanya mambo yako mwenyewe au kuishi peke yako. Hivyo ndani ya kundi palikuwa na usalama mkubwa. Kuwa ndani ya kundi kulizalisha kemikali hii ambayo ilimfanya mtu ajisikie vizuri, ajisikie yuko salama. Pia kemikali hii huwa inazalishwa wakati wa kujamiiana. Pale mtu ambapo anajifungua pia inazalishwa. Pale mama anaponyonyesha mtoto na hata kukumbatiana au kushikana pia huwa inazalishwa. Kwa sasa tunaweza kutumia kemikali hii kuboresha mahusiano yetu na watu wengine. Lakini tunapaswa kujua sio lazima tuwe ndani ya kundi ili kuwa salama. Sawa sawa. Aina ya nne ya kemikali ambayo inazalishwa na ubongo katika kemikali za furaha ni serotonin. Hii ni kemikali ambayo inazalishwa na ubongo pale mtu unapothaminiwa na kuheshimiwa na wengine. Pale unapoonekana ni wa thamani, basi ubongo wako huzalisha kemikali hii inayoleta furaha. Asili ya kemikali hii ilikuwa kwenye kupata nafasi ya kuzaliana. Kama ambavyo tumeona, nafasi ya kupata mwenza wa kujamiiana naye na kuzalisha ilikuwa ni haba sana zamani. Hivyo wale waliokuwa na uwezo mkubwa kinguvu au muonekano bora ndio waliopata nafasi ya kuweza kupata mwenza wa kujamiiana nao kirahisi. Hivyo ubongo ulijifunza kuzalisha kemikali iliyozalishwa pale mtu anapothaminiwa na kumfanya achukue hatua ya kupata nafasi anayotaka. Kemikali hii pia ndiyo inayojenga madaraja yaliyopo kwenye jamii. Wale walio na daraja la juu, iwe kimaisha, kazi, hata biashara, wanazalisha kwa wingi kemikali hii ya serotonin. Kwa sasa tunaweza kutumia kemikali hii kuwa na ufahari kwa kile tunachokifanya na kwa uwezo wa kipekee uliopo ndani yetu. Nia nyingine tunaweza kutumia kuchochea kuzalisha kwa kemikali hii ni kujitathmini sisi wenyewe. Ni kujithamini sisi wenyewe. Kufanya vitu kwa ajili ya wengine na pia kufurahia nafasi ya kijamii ambayo upo, iwe ni chini au juu. Hizo ndo kemikali nne ambazo zinazalisha furaha kwenye ubongo wako. Pale unapofanya kitu kinachoendana na kemikali husika, basi ubongo unazalisha kemikali hiyo na hivyo unapata furaha. Lakini furaha hiyo imekuwa haidumu kwa sababu kemikali hizo huvunjwa na mwili. Hivyo ili kupata tena furaha inabidi urudie kile kilichozalisha kemikali husika. Na hapa ndipo wengi wanapoingia kwenye mtego ambao unaharibu kabisa maisha yao. Kemikali ya kutokuwa na furaha. Ipo kemikali moja inayozalishwa na ubongo ambayo inapelekea hali ya kutokuwa na furaha. Kemikali hii inaitwa cortisol. Kazi ya kemikali hii ni kuukumbusha mwili kwamba kuna kitu ambacho umekosa, hivyo unatakiwa uchukue hatua mara moja. Pale unaposikia njaa na kusukumwa kutafuta chakula, ni cortisol inafanya kazi yake. Pale unapokosa unachotaka na kujisikia vibaya, ni cortisol inakuwa imezalishwa. Na pale unapokuwa mpweke na kujisikia vibaya, cortisol inakuwa inakukumbusha kuhusu kuwa ndani ya kundi. Cortisol ni kemikali ambayo huwa inausukuma mwili ufanye kitu ili kuzalisha kemikali ya furaha. Kemikali hii imekuwa inawasukuma watu kutafuta njia za mkato za kuzalisha kemikali za furaha, kwa sababu huwa haitulii mpaka pale ubongo umezalisha kemikali ya furaha, kiashiria kwamba kila kitu kipo vizuri. Hii ni kemikali ambayo unapaswa kuijua na kuitumia vizuri ili isikupeleke kwenye kufanya maamuzi mabovu kwenye maisha yako. Na kwa kuwa zama tunazoishi sasa ni salama, kitu bora cha kufanya pale kemikali hii inapokusukuma ufanye kitu ni kutulia na kutofanya chochote. Hii ndio njia pekee unaweza kuidhibiti na kujijengea tabia unazotaka wewe badala ya kufuata mazoea. Kwa leo naomba tuishie hapa, tuyapitie haya ambayo tumejifunza, tuyatafakari na tujaribu tukiwa tunayapitia tuwe tunajitazama sisi wenyewe na maisha yetu. Ndio njia rahisi zaidi ya kujipima na kujielimisha na kuweza kupata faida ya elimu ambayo umejifunza.
Kama tutaweza kujitambua vizuri, kujifahamu vizuri sisi ni wakina nani, kwa sababu wote tunatofautiana, ina maana tunaweza sana kufikia malengo yetu, tunaweza sana kufikia yale ambayo tumejiwekea, matarajio, kila kitu. Tunaweza kufanikiwa. Ezden Jumanne, mpaka wakati mwingine tena.